Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Do it for the money.
Bwana, yes, habari na karibu sana mdau wa kimichezo popote pale ulipo. Mimi nikualike ama nikukaribishe katika channel ya kupendwa ya Football Planet. Kama bado haujasubscribe channel hii, mimi nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Kuna taarifa KMKM za kimichezo kuhusiana na mengi sana ambayo yanajiri huko viwanjani, lakini kubwa zaidi ni kuhusu wanakundi wa Msimbazi Simba Sports Club ambao sasa hivi wanapitia kipindi kigumu kweli kweli, ikiwa ni miongoni mwa kukosa matokeo wanapokuwa uwanjani, hali inayofanya wana Simba Sports Club kuwa katika wakati mgumu kweli kweli. Sasa tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club wapo kule visiwani Zanzibar, na taarifa kubwa zaidi ambayo imetufikia katika vyanzo vyetu vya habari ni Simba Sports Club kuhusishwa na sign ya kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas Serge Pokou ambaye amezaliwa mwaka 2000 na anatumikia ASEC Mimosas na nafasi yake uwanjani yeye ni kiungo mshambuliaji. Msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kama mambo yataenda vizuri, tunatarajia kumuona kuna katika kikosi cha wanakundi wa Msimbazi Simba Sports Club. Serge Pokou amekuwa anatajwa sana katika mitandao ya kijamii, amekuwa akihusishwa sana na klabu ya ukundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwamba tayari wamekwisha kutuma ofa kadhaa kwa ajili ya kutaka kuinasa sign ya kiungo huyu mara baada ya msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuweza kufikia tamati. Hii ni Football Planet, jina langu naitwa Sky. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike na kucomment.